Kwanza tukazie hapo hapo kwenye ukocha, ualimu wa mpira. Mzee, unajua kocha yote lazima atakuwa na jicho la kuangalia mchezaji huyu yuko sawa, mchezaji huyu yuko vizuri sana, namkubali sana mchezaji huyu. Nataka unitajie wachezaji ambao umewaona kwa mwaka huu kwa usajili uliofanywa na vilabu vyote vya ligi kuu soka Tanzania bara, hususan vilabu vikubwa kabisa ambavyo tumevizoea kuviona katika msimamo wa ligi kuu kwa maana ya Simba, Azam, Yanga, KMC Namungo na vilabu vingine. Wapo wachezaji wazuri sana. Nataka unitajie wachezaji ambao unawahusudu sana, unawakubali sana katika kikosi cha Simba, cha Yanga na cha Azam.
Nitaleta ugomvi, lakini wapo wachezaji wote waliosajiliwa na Simba ni wazuri sana. Lakini sasa ukichukua kwamba timu zingine zinasajili wachezaji kwa kupitia wakala, hawajamuona mchezaji. Mchezaji fulani mzuri sana, mchezaji fulani mzuri sana, sijui anapeana nini huko. Mchezaji anachaguliwa na anakuja katika timu anawekwa bench kwa sababu anamuona katika mpira hafai. Lakini mimi nawashukuru Simba kwamba mchezaji wanampa practice training na wanampelekea security wa kumwangalia huyu mchezaji tunataka kumsajili kweli ni mchezaji. Baki ya kelele kelele za mashabiki, msajilini fulani, msajilini fulani bwana, mzuri sana. Wao wanampelekea security wa kumwangalia kweli anacheza mpira. Wakishamuona kweli anacheza mpira wanamsajili. Kwa hivyo wako wachezaji karibu wote waliosajiliwa na Simba ni wazuri, na wengi waliochaguliwa na Yanga wale wa kimataifa nao ni wazuri, lakini si wote, kwa sababu wengine wanawaleta wachezaji too fat, wanene mnene mno, kwa kuwa tu kafunga goli moja na kaonyesha clip yake namna alivyokuwa anafunga, wanasema basi no. Ni kitu kama hicho ndio mimi nakikataa, kwa sababu huwezi kumjaji mchezaji hata timu ya taifa hii, huwezi kumjaji mchezaji wakati anacheza ligi tu. Wakati anacheza ligi tu huwezi kumjaji mchezaji. Anacheza mchezo mmoja, amewafunga Simba, amewafunga Yanga, yule mchezaji anafaa, Simba nao wanapapatika kutaka kumsajili. Huo sioni. Sisi wakati tunachaguliwa timu ya taifa, yani umekiwasha kweli kwa muda miaka 3 mfululizo, ndio naambiwa yule mchezaji. Unaona? Lakini anacheza mchezo mmoja tu vizuri, tayari anachaguliwa timu ya taifa. Sasa hilo ni kosa mojawapo tunalolifanya sisi, na wangemwachia coach kuchagua wachezaji ingekuwa mambo mazuri sana.
Mzee, nataka kufahamu mtu ambaye mchezaji mpira ambaye ukimuona sasa hivi unasema huyu anakuja kwenye nyayo zangu kabisa, anafuata kabisa. Tukiachana na Mbwana Ali Samatta ambaye tayari anacheza nje ya Tanzania kwa maana anacheza Ulaya. Nataka mchezaji hapa ndani ukimuona huyu anafuata sana nyayo zangu huyo. Ni yupi huyo?
Mchezaji wa ndani ukiwa na maana ya Mtanzania,
Yoyote Mtanzania na hata pia sio Mtanzania.
kuna kijana mmoja anaitwa Kelvin John. Mpaka juzi Uingereza walimsifia, na alikuwa anafundishwa na Mbwana walipokuwa Ubelgiji. Yule kijana kama atacheza mpira salama, tumuombee acheze mpira salama, atakuja kuwa mrithi wa Mbwana Samatta. Kusema ule ukweli. Huyo ndiye ninayemuona kwa sasa hivi kwamba anakuja vizuri. Lakini wengine utakuta leo yuko hivi, kesho yuko vile nini. Kwa hivyo hao siwezi kuwasema. Lakini huyu kijana Kelvin John namuona yuko standard muda wote akicheza mpira, anafunga magoli ya akili na anacheza mpira kiakili, atakuja kuwa mrithi wa Mbwana Samatta.
Maforward wengi wa Tanzania kufikisha magoli zaidi ya magoli 20 imekuwa kama kitu kigumu sana hivi. Kitu ambacho Meddie Kagere kwake kimekuwa kama kitu rahisi. Kagere ni mfungaji bora wa muda wote. Unaona mzungumzaje Meddie Kagere mzee?
Meddie Kagere yule ni mchezaji kwanza ana umri wa kutosha wa kujua lipi zuri lipi baya. Sasa anajua yule Meddie Kagere, mimi nimesajiliwa na Simba, kazi yangu ni kuwapa ushindi Simba. Hilo analiwekaga kichwani kwake. Kwa hivyo anapopata mpira karibu na goli, kwa ufahamu wake anahakikisha anatulia, anapiga golini na anafunga magoli. Kwa sababu ukishafika karibu na goli, mimi nilikuwa mfungaji bora. Unapofika karibu na goli pale unatakiwa utulize akili yako yote, kwa sababu Hakuna mtu nje anakuambia piga wewe, piga wewe kama mpira wa mitaani. Wewe mwenyewe ndio unaamua sasa napiga golini. Misingi ya kupiga mpira golini ni ipi? Lazima niiname mbele ninapopiga mpira, nilenge pale ninapotaka kupiga mpira, utaona mpira unakwenda golini. Sasa Kagere hiyo yote anayo, na utulivu wake kwa sababu ya umri wake.
DX Cross.